Esther 6 verse 1 to 3. Kitabu cha Esther chapter number 6 verse 1 to 3.
Kitabu cha Esta kifungu cha 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Usiku ule ule mfalme hakupata usingizi, hivyo akaagiza aletewe kitabu cha kumbukumbu za matukio ya utawala wake asomewe. Kitabu hicho kilikuwa na kumbukumbu kwamba Mordekai alikuwa amefichua jinsi Bigthana na Tereshi waliokuwa maafisa wawili wa mfalme, walinzi wa lango, walivyokuwa wamepanga hila ya kumuua mfalme Ahasuero.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Aha.
Mfalme akauliza, je, ni heshima na shukrani gani Mordekai alipokea kwa ajili ya jambo hili?
Akaulizaje? Je. Aha.
Watumishi wake wakamjibu, hakuna lolote alilofanyiwa.
Aha. Inua mkono wako, sema yeyote alificha faili ya kazi yangu leo akamatwe.
Yeyote alificha faili ya kazi leo akamatwe.
Nimekuambia kwa Biblia mfalme anamaanisha mtu yeyote ambaye ako na uwezo wa kukupatia kitu ambacho kitakusaidia.
Aha.
Mfalme anamaanisha mtu yeyote anaweza akaajiri wewe.
Aha.
Mfalme inamaanisha mtu yeyote ako na uwezo wa kukupa pesa ambayo itakusaidia kununua shamba, biashara ambayo itakusaidia kununua gari.
Aha. Aha. Oh yes.
You people, you are not celebrating. I don't understand why.
Hallelujah.
But after this service, kuna mtu atakutana na mfalme.
Aha. Amen.
Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Mordekai na alikuwa anafanya kazi, na alifanya kazi bora sana kiasi ya kwamba aliokoa mfalme asije akauawa.
Aha. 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 Aha.
Lakini maandiko inasema ya kwamba faili yake ilifichwa, na siku moja mfalme akakosa usingizi, akaanza kufikiria afanye nini.
Aha. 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 Aha.
Akaenda kwa ofisi, akaanza kupekula pekula makaratasi, faili za kazi.
Aha. Aha. Aha.
Akashika faili moja akaitoa nje, akaona kitu cha ajabu, kitu ambacho kiliandikwa na hakijui.
Aha. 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 Aha.
Yani, oh my God, are you here somebody?
Oh yes.
Akaona story ikamshangaza.
Aha.
Akasoma mtu anaitwa Mordekai, ya kwamba yule mtu alimsaidia asiuawe.
Aha. Aha.
Akauliza, hii ilifanyika lini na sijawahi jua?
Aha.
Akaambiwa kuna wakati ilifanyika.
Aha.
Akaulizwa, na huyu mtu alilipwa nini?
Aha.
Wakasema hakuna kitu alilipwa.
Aha.
Kuna watu wako hapa, faili yao ilifichwa.
Aha. Aha.
Kuna mahali uliingia kazini na wakakamata anga yako, wakakamata nyota yako.
Aha. Aha. Aha.
Kuna mahali ulikuwa umeajiriwa na nyota yako ikashikwa mateka.
Oh yes. Aha.
Niruhusu siku ya leo nipambane na wanaopambana na wewe, nikamate waliokamata nyota ya Mordekai.
Oh yes. Aha. Amen. Amen.
Siku ya leo Mordekai anakwenda kuheshimiwa, anaregeshewa sifa zake.
Aha. Amen. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akauliza, but I can see this young man did something good for me.
Aha. Ah. Aha.
Mlimfanyia nini?
Aha.
Akasema hakuna kitu alifanyiwa.
Oh yes.
Hey. Lakini aliokoa mfalme na hakuna kitu alifanyiwa.
Ah. Aha.
Kuna watu ulipitia kazini, kuna uchawi unakuanga sehemu za kazi.
Mm. Aha.
Na ukiniruhusu siku ya leo nitasafiri mahali popote umewahi fanya kazi.
Mm. Aha.
I know now I'm talking to 7 people. Good.
Amen.
Hiyo makofi kwa na kwa shako. Kama unaipeana vizuri, peana vizuri bila wasiwasi.
Hallelujah.
This is apostolic and prophetic church. We make noise.
Aha. Ah.
This is not a religious church. I know some of you, you are coming from a religious church.
Aha. Aha.
But I'm sorry to tell you, this is not a religious church.
Aha. Aha.
Even we used to be there. I mean, we were worshiping there.
Aha. Aha.
Tulikuwa tunakaa baridi.
Aha.
Tulikuwa tunakaa kama muya kwetwa, kama paka amenyeshewa.
Aha. Aha.
Pastor akihubiri tunakaa hivi.
Aha.
But we have come out of that place.
Ah.
This is apostolic and prophetic church.
Amen.
Hey! Huwa tunaikamatia kwa anga, tunaikamatia kwa upepo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ikiachiliwa tu hivi, hakuna kusita sita.
Aha. Amen.
Oh my God, my God, my God. Woo!